الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutaangalia aina nyingine ya almansubat ambayo ni almunada. Miongoni mwa zile mansubati 15 ni almunada kwa aina zake. Tuna aina tano za munada. Tuna munada mudhaf na kuna munada ambayo ni ashabihu bil mudhaf, na munada nakratun ghairu maqsuda, na munada nakratu almaqsuda, na munada mufradu alam. Munada ni jina ambalo inakuwa mansub ikiwa ni munada mudhaf au ashabihu bil mudhaf, au ikiwa ni an-nakratu ghairu almaqsuda, na inakuwa ni mabni itakapokuwa ni munada mufradu alam au ikiwa nakratun maqsuda, kama utakavyoona katika hii mifano. Munada wowote lazima itanguliwe na harfu nida, imma ya au aya au haya au ai au hamza. Na asili ya hii harfu nida imekaa niaba ya fi'il, sababu munada asili yake unaposema ya Habib Allah, ya Rasul Allah, ni sawa na aliyesema unadi, unadi Habib Allah au unadi Rasul Allah au unadi talib alilmi. Badala ya kutumia unadi inatumika harfu nida ambayo ni ya au aya au haya wa ai wal hamza, kama atakavyobainisha katika baadhi ya maeneo. Al-amthila: ya Salah ad-Din, ya Haris al-Bustani, ya bai'a at-tini, ya bai'a at-tini. Hii tunaita munada mudhaf kwa sababu kuna mudhaf na mudhaf ilayhi. Na munada mudhaf hukumu yake inakuwa ni mu'rab, kwa maana Itanasibishwa kwa fatha, itanasibishwa kwa fatha ikiwa ni mufrad, ikiwa ni muthanna itanasibishwa kwa yau, na ikiwa ni jamu pia almudhakkar salim itanasibishwa kwa yau. Lakini wakati huo ikiwa ni almufrad na ilikuwa ni munawwan kabla al-idafa, utaondosha tanwini wakati wa idafa. Ikiwa ni muthanna ambayo watakiwa kuinasibisha kwa yau niabatan anil fatha, kabla ya kuwa mudaf ilikuwa ina nuni, utaiondosha nuni wakati wa idafa. Pia jamu almudhakkar salim utafanya hivyo hivyo. Tukisema ya Salahuddin, ewe mwenye kutengeneza dini, maana yake kutengeneza, kuifanya inatengenea, inakaa vizuri, inakuwa ni salih, inakuwa ni nzuri, inakuwa ni yenye maadili. Kwa ya Salahuddin. Ya haris albustan, ewe mwenye kulinda bustani. Ya bai'a tini, ewe mwenye kuuza tin, ni aina ya matunda. Kwa hiyo ya ni harfu nida mabniyun ala sukuni la mahalla lahu min al-i'rab. Salaha munada mudafun mansubun wa alamatu nasbihi alfathatu aldhahiratu fi akhirih wa huwa mudaf. Ad-dini mudafun ilayhi majrurun wa alamatu jarrihi alkasratu aldhahiratu fi akhirih. Shamaliza. Kwa hiyo maeneo yanafanana hayo, utakwenda nayo hivyo. Kama ni ya haris albustani, wako wawili, ya harisai albustani, ya harisai albustani. Kama ni wengi, ya harisi albustani, utaonyesha nini kwa sababu ya idafa. Kama ni wauzaji wengi, ya bai'a. Kama ni wawili, ya bai'aitini, ya bai'aitini. Kwa wengi, ya bai'i atini. Hivyo utaifanya ni mansub kwa ya niabatan an fatha. Ama ikiwa ni jamu taksir, itategemea kama ni nakratul maqsuda, sura yake itakuja. Kama hujamkusudia mtu maalum, itabidi picha yake ile kama iliyokuwa mbele yetu hapo. Tuna ya musafiran ila Lubnana, ya lahiyan an darsi, ya dhai'an kitabu. Hii nukta ambayo tuko nayo tunaita ashabihu bilmudaf. Kwa nini imeitwa ashabihu bilmudaf? Kwa sababu imeungana na vitu ambavyo min tamami maanahu. Ashabihu bilmudaf ni sifa ambayo ittasala bi shay'in alladhi yutimmu ma'na hadha alwasfi wa muttasilun bi shay'in min tamami ma'nahu. Kivipi? Kwa sababu neno ya musafiran, e mwenye kusafiri, ya lahiyan, e mwenye kucheza, ya dhai'an, e mwenye kupoteza. Inaonekana kuwa sentensi hii inahitaji iungane na kitu ambacho kinatimiza hii maana ya musafiran, ya lahiyan, ya dhai'a. Kwa hiyo baada ya hapo ikaongezewa neno ila Lubnana, ya musafiran ila Lubnana, ya lahiyan an darsi, ya dhai'an kitabu. Kwa hiyo ila Lubnana an darsi kitabu ni matamko ambayo yameungana na musafiran ambayo ni ismu fa'il, lahiyan ismu fa'il, dhai'an ambayo ni ismu fa'il, ikaungana na vitu hivi ili iweze kukamilisha maana yake, ndio ikaitwa nini? Ashabihu bil mudaf.
Na pia imeitwa shabihu bil mudaf kwa sababu imefanana na mudaf. Yani mudaf lazima ipatikane mudaf na mudaf ilayhi, yani maana yake mudaf lazima iungane na kitu baada yake. Aina hii ya munada lazima iungane na mudaf ilayhi. Kwa hii nayo ni imeitwa shabihu bil mudaf kwa sababu imeungana na kitu ambacho kinatimiza maana yake. Kama alivyokuwa mudaf, lazima baada yake ije kitu ambayo ni mudafun ilayhi. Kwa hiyo ikabidi iambiwe ni ashabihu bil mudaf. Sasa nukta hii tunaona imekuja katika sura ya sifa. Asili yake ya rajulan musafiran ila Lubnana, ya rajulan lahiyan an darsihi, ya rajulan dhai'an kitabuhu. Kwa sababu ismu fa'il kujifunza kuwa inafanya kazi ya fi'ili yake, maana ni kwamba ikiwa fi'il almudhari'u inarufaisha fa'il, basi ismu alfa'il pia itafanya kazi hiyo hiyo ya kurufaisha fa'il, imma fa'ili wake awe ni dhamirun mustatirun au fa'ili wake awe ni alismu aldhahir, yote itakavyokuwa, lakini ismu fa'il kazi yake ni hiyo. Sasa ili iweze kufanya kazi ya fiili yake lazima iwe imeegemezwa kwa mausufu wake. Mausufu ni huyu ambaye tumemtaja, ya rajulan musafiran, ya rajulan lahiyan, ya rajulan dhai'an. Kwa hiyo lazima iwe kuna kitu kimetangulia, imma mausuf, alafu hii sifa imeegemea hapo, au ikawa hapo ilipo ni khabari ya mubtadaa imeegemea kwa mubtadaa, au hapo ilipo imetanguliwa na nafi, kina ma, kina la na nyinginezo ambazo, au istifhamu kama vile araghibun anta an alihati ya Ibrahim, araghibun anta. Sasa hii raghibun imetegemezwa kwenye hamza. Sasa hapa utakuta anta hii ni faili wake, faili wa araghibun, kwa sababu hii ni ismu fa'il. Sasa hapa ismu fa'il ni musafiran lahiyan dhai'an, mausufu wake ni mahdhufun taqdiruhu ya rajulan musafiran, ya rajulan lahiyan, ya rajulan dhai'an. Sasa baada ya hapo huyu musafiran tumesema kwanza ni munada ashabihu bil mudaf, kwa irabu yake itakuwa ni kama kawaida, ya harfu nida mabniyun ala sukuni la mahalla lahu min al-i'rab. Musafiran munada ashabihu bil mudaf mansubun wa alamat nasbihi alfathatu aldhahiratu fi akhirih wa huwa ismu alfa'il ya'malu 'amala fi'lihi yarfa'u alfa'ila وفاعله ضمير مستتر فيه جوازا تقديره هو yule rajulan, jawazan taqdiruhu huwa, ambayo tumeikadiria itakuwa ndio mausuf. Hii ni sifa imeegemea kwa nani? Kwa mausuf. Ama kichobakia ila, kama kawaida, ila harfu jarri mabniyun ala sukun. Lubnana ismun majrurun bi ila wa alamat jarrihi الفتحة نيابة عن الكسرة لأنه اسم الذي لا ينصرف، والمانع له من الصرف الأعلمية والعجمة، الأعلمية والعجمة. Kwa hiyo imeungana na ila Lubnan, lakini neno usafiru lazima ije ila, usafiru ila, manake fi'li safara inataadda na harfu jari ambayo ni ila. Na pa ya lahiyan an darsi, irabu ni kama pale juu, bakia ni an darsi ni jaru wa majrur ambayo haina shida. Mfano wetu wa sita, ya dhai'an kitabu.
Ewe mwenye kupoteza kitabu, kitaba huko kitaba, sio ya dhai'an kitabahu, ewe mwenye kupoteza kitabu chake. Hii ingekuwa ni sifatu almushabbaha bismi fa'il, ingekuja kitabuhu kuwa ni fa'il wa nani? Wa sifatu almushabbaha, sababu sifatu mushabbaha hii haihitaji mafuulun bihi, kinachokuja mbele yake ni fa'il. Sasa idaa na hii imekuja dhai'an, dhai'an, ewe mwenye kupotea au kupoteza. Kitabu ndio kimepotea, si ndio? Au nini kimepotea? Kitabu, si ndio? Na fi'li daa ni mutaaddi au ni lazim? Daa alkitab fi'li lazim, inahitaji nini? Kuna adaa na daa. Daa alkitab kimepotea, na adaatu au adaa Muhammadun kitabahu, amepoteza kitabu chake. Mpaka iwe ni ongeze ni patikane hamza ya tadhif au dayaa. Lakini hii daa kama kawaida ni fi'li ambayo ni lazim. Sasa ikiwa ni fi'lu lazim, kuja ya dhai'an kitabu, ewe kwenye kinaitwa kitabu au anaitwa mtu, ewe ambaye kimepotea kitabu chake, manake ya rajulan dhai'an kitabuhu. Sababu kitabu hapa ni fa'il wa nani? Wa dhai'an, sababu hii ni fi'li ambayo ni lazim, sio mutaaddi. Ikiwa ni fi'li mutaaddi, si fi'li lazim, nazuia mbele yake ni nani? Ni fa'il, sio maf'ulun bihi. Itakuwa yeye inafanya kazi ya fi'li yake kama kawaida, kitabu inakuwa ni fa'ilun marfu'un wa alamatu raf'ihi dhamma dhahiratu fi akhirih wa huwa mudaf wal ha'u mudaf ilayhi kama kawaida. Kwa hiyo mahalu shahidi kwamba kitabu imeungana na neno dhaa, neno dhai'an imeungana na neno kitabu ili kutimiza maana yake, ndio maana ikaitwa ashabihu bil mudaf. Kama ilivyokuwa mudaf bila mudaf ilayhi haiendi, basi ashabihu bil mudaf bila kuungana na kitu ambacho kinakamilisha maana yake pia haiwezi kwenda. Kwa mfano labda ya hasanan wajhuhu, ingekuja mfano hivyo, ya hasanan wajhuhu, ya kariman khuluquhu, ya kariman khuluquhu. Sasa hii kariman na hasanun ni sifatu almushabbaha. Kwa hiyo muda wa kuwa hizi fiili za design hii hazina mafuulu bihi, anayekuja mbele yake ni fa'il moja kwa moja. Yani hii imekuja ni fi'li min fi'li daa, ambayo daa ni lazim, kwa kinachokuja mbele yake kitakuwa ni fa'ili wake, na huyu fa'ili ameungana na hii dhai'an kutimiza nini? Kutimiza maana yake. Kwa tukiulizwa kwa nini imeitwa ashabihu bil mudaf, kwa sababu mudaf lazima ili akamilike ipatikane mudafun ilaihi, na hii nayo ili ikamilike ipatikane vitu ambavyo vinaungana na nini? Naungana na hii ismu itimize maana yake, ima ikiwa ni jaru wa majururu au ni fa'il au ni maf'ul bihi, inategemea kile ambacho kitakuwepo hapo. Unaposema ya rakiban jabalan, ya rakiban jabalan, kwa hiyo jabalan imeungana na rakiban kutimiza maana ya fi'il ya rakiba, ni rakiba ni ismu fa'il, sababu kuna mafuulu bihi ndani yake, alafu kuna fa'il ambayo ni dhamirun mustatirun, alafu inakuwa ni mafuulu bihi hii jabalan. Takdiri yake ya rajulan rakiban jabalan, ya rajulan Rakiban jabal. Hii ni ashabihu bi mudhaf. Hukumu yake ni mansub, sio mabni, ni mansub kama ilivyokuwa munada mudhaf. Mfano wetu mwingine, ya musri'an fil ajalati nadama, ya zaliman tabassar fil awaqibi, ya shamitan inna ad-dahra khawanun. Ya musri'an, e mwenye kufanya haraka, fil ajalati annadamatu, fil ajala, katika kufanya haraka, annadama, kuna majuto. Hapa tunaita munada nakratu ghairu maqsuda. Huyu kafanya hivi ili ujumbe umfikie kila ambaye anafanya haraka katika mambo. Lengo la kuletwa annakratu ghairu maqsuda ni kwamba malengo yake hakumlenga mtu fulani, hakumkusudia mtu fulani, bali malengo yake ni ujumbe ambao kauandaa umfikie kila mtu ambaye ana sifa kama hiyo. Ya musri'an, yeye mwenye kufanya haraka, fil ajati nadama, labda mtu anakimbia sana pikipiki au gari au nini. Kwa hiyo sasa ukitamka neno hili, kila mwenye sifa hiyo anajua kwamba haya mawaidha yananihusu mimi na mwingine pia yanamhusu, sababu hajakusudiwa mtu maalum. Kwa hiyo ni kama nasaha ataka zienee kote. Kwa hiyo irabu yake ni kama kawaida, asili yake ya rajulan musri'an. Irabu uliyokwenda nayo ya musafiran, pia utakwenda nayo hivyo hivyo. Ya zaliman tabassar fil awaqibi, e mwenye kudhulumu, tabassar kwa maana zingatia, al awaqib, mwisho. Ya zaliman, e mwenye kudhulumu, tabassar fil awaqibi, fikiria na uzingatie, angalia awaqib, mwisho utakuwaje. Kwa ujumbe hapa unamwenea kila mwenye kudhulumu, sio kwamba mmemkusudia mtu fulani. Sentensi inajionyesha hivyo. Ya shamitan inna ad-dahra khawanun. Ashamata ni mazingira ya kuonyesha furaha ya uadui, yaani namfurahikia mtu, wamchekea, lakini lengo lako ataka aingie kwenye tageti yako ili ummalize. Hii ni ashamata, furaha fulani, kichekocheko fulani ambacho si cha hakina kheri, maana yake kinalenga yote ambaye atajiingiza katika anayoyataka, basi aende naye vizuri, ammalize. Ya shamitan inna ad-dahra khawanun, hakika zama khawanun, zama huwa mara nyingi zinadanganya. Yaani mtu anaweza akajikuta kwa sababu ya kuona kuwa bado umri anao, basi anaweza akafanya vituko kwa kuona kwamba bado anaendelea kupumua na bado maisha yapo. Kwa hiyo anaambiwa inna dahra khawanun. Sasa yote ambaye ana matatizo, ana hali ya namna hiyo, basi asidanganyike na zama kuwa bado maisha yapo, akafanya mambo mabaya, akachekea watu, lakini malengo yake ataka awadhuru. Ya shamitan, bado ni almunada nakratun ghairu maqsuda, hapo hakusudii mtu yoyote, bali ataka ujumbe umwenee kila mtu. Ama nukta inayofuatia, ya rijalu atqinu a'malakum, ya fatayani la ta'batha bil azhari, ya la'ibuna istarihu, ya la'ibuna istarihu. Ya rijalu atqinu a'malakum, hapo nakusudia hasa enyi wanaume, fanyeni vizuri kazi zenu. Manake kama unafanya kazi fulani, basi lazima uifanyie al-itqan, ifanye vizuri, Kwa umadhubuti. Ya rijalu atqinu, kwa hapo wamelengwa watu maalum, wanaambiwa wako mbele. Kwa hii tunaita munada an-nakratu al-maqsuda, munada nakratun maqsuda, munada ambaye anaitwa amekusudiwa hasa kuwa anawakusudia watu fulani, mpaka anawaambia atqinu a'malakum, manake ni kwamba amewakusudia, wako mbele yake, anawahimiza wafanye vizuri kazi zao. Kwa wanalengwa watu maalum, wanaume maalum ndio wanaelekezewa hii khitabu, hili agizo na waelekea wao. Kwa munada wa design hii ni anakuwa ni mabni, yubna ala ma yurfa'u bihi law kana mu'raban, kwa utaijengea ala ma yurfa'u bihi, kuwa ikiwa ni mufrad tunairufaisha kwa dhamma ya kama mfano rajulun, arrajulu mujtahidun, turufaisha kwa dhamma. Sasa ikiwa katika sura ya munada an-nakratul maqsuda tajengea ala dhammi fi mahali nasbin, ya rajulu atqin amalaka, ya rajulu atqin amalaka, ambayo hii rajulu wakati ni mu'rab, sehemu ya rafi'i unarufaisha kwa dhamma, kama ni fa'il, kama ni mubtadaa, kama ni khabar. Kwa hiyo ukishaifanya ni munada inageuka inakuwa ni mabni, hasa ikiwa ni munada nakratul maqsuda inakuwa ni mabni, sio nini, sio mu'rabu tena. Kwa utaijengea juu ya dhamma ikiwa ni mufrad, utaijengea kwa alif ikiwa ni muthanna, utaijengea kwa wawu ikiwa ni jamu almudhakkari salim. Wanasema munada an-nakratul maqsuda na mwenzake wa mwisho yubna ala ma yurfa'u bihi, atajengewa ala ma yurfa'u bihi, juu ya kile ambacho hurufaishwa kwacho. Lau kana mu'raba, huwa ingekuwa ni mu'rab hii laibuna au muhammaduna au dhahibuna, ungemrufaisha kwa vipi? Kwa wao ni abatan ani dhamma. Kwa wakati wa anida utamjengea ala alwawi fi mahali raf, fi mahali nasbin. Wa ya laibuna, walaibuna ni munada nakratul maqsuda mabniyun ala alwawi fi mahali nasbin bin nidai. Kia ya rijalu, rijalu munada nakratul maqsuda mabniyun ala dhammi fi mahali nasbin bin nidai, kwa sababu tumesema asili yake unadi rijalan, unadi fatayaini, unadi laibina, lakini umeifanya ni munada nakratul maqsuda, utaijengea haiwi mu'rabu tena, utaijengea ala ma yurfa'u bihi law kana mu'raba. Kuwa leo ingekuwa hii rijalun hapa ilipo ni mu'rab, maana yake labda umeifanya ni fa'il, inabadilika, ungerufaisha vipi? Kwa dhamma. Lakini ishageuka kuwa ni munada, inakuwa mabni, kwa utajengea ala dhammi ile ya rijalu ya fatayani utajengea ala alif niabatan an fatha, ya laibuna utajengea ala alwawi niabatan an fatha. Kisha maneno mengine ni kawaida, na atqinu a'malakum na fi'il na fa'il na maf'ul bihi na mudhaf na mudhaf ilayhi, la ta'batha, kitendo chetu ni mudhari, ni katazo hilo. Tunamalizia istarihu pia. Kwa kazi ni hapa mwanzo tu ndio ambapo utakiwa upazingatie sana. Hii ni an-nakratu al-maqsuda, munada nakratu al-maqsuda. Ama nukta nyingine ni munada mufradu alamin, munada mufradu alamin. Munada mufradu alamin ni ile ambayo sio mudhaf wala ashabihu bil mudhaf, manake ni majina ya watu, majina ya watu, majina yetu. Ya Muhammadu, ya Saidu, ya Saidani, ya Muhammaduna.
Majina tunayoyatumia sisi kama unamuita rafiki yako wakati wa nidaa, hakikisha unajengea ala dhammi, ya Yusufu, ya Aliyu, na tanwini unaondosha kwa sababu hapa tayari ni mabni. Ya Mahiru, so ya Mahir tena ile ya zamani, ya Mahiru mabniyun ala dhammi fi mahalli nasbi bin nidai, unakwenda nayo hivyo. Ndio kasema ya Khalilu, hii ni mufradu alami. Ya Hasanani, Hasani wawili, mufradu alami. Ya Muhammaduna pia ni mufradu alam. Kwa nini? Kwa sababu alam ni jina la mtu, alafu upande wa aina za munada imeitwa mufradu alami kwa sababu sio mudhaf wala ashabihu bil mudhaf, kama ilivyokuwa katika aina za khabar, kuna khabarul mufradi na khabaru ghairul mufradi. Khabarul mufradi ma laysa jumlatan wala shibaha jumla, kwa hiyo inakuwa hiyo ni khabar mufradi. Sasa pia katika munada tuna munada mufradu alamin ambayo sio mudhaf wala sio ashabihu bil mudhaf. Kwa hii nayo utaifanya mabni kama ulivyomfanya mabni na ni munada nakratu almaqsuda, utamrufaisha au utamjengea ala ma yurfa'u bihi law kana mu'raba. Huwa ingekuwa ni mu'rab huyu Muhammaduna na ni mfano ni fa'il, ungemrufaisha vipi? Kwa wao ni abatan an dhamm. Wakishakuwa ni munada waijengea ala alwawi niabatan mabni ala alwawi fi mahali nasb, sababu asili yake ni unadi fulana kwa nasb. Hiyo ndio sura ya munada mufradu alam. Ya Khalilu, ya harfu nidai mabniyun ala sukuni la mahalla lahu min al-i'rab. Khalilu munada mufradu alamin mabniyun ala dhammi fi mahalli nasbin bin nida. Hapa mabniyun ala al-alif fi mahalli nasbin bin nida. Na nukta nyingine katika aina hii ya mufradu alam na nakratu maqsuda, ile nuni upande wa i'rabu yake hatusemi wa nunu iwadun an tanwini fil ismi al-mufrad. Kwa nini? Kwa sababu hii ni mabni, na ismi ikiwa ni mabni huwa haina tanwini, si ndio? Ismi ikiwa ni mabni inakuwa na tanwini. Mfano tuna hadha, hadha na tanwini. Muthanna tusemaje? Hadhani, lakini kuna na nuni. Sasa hii nuni hatusemi wa nuni iwadun an tanwini fil ismi al-mufrad, sababu katika mufrad hakuna tanwini. Tunasemaje? Wa nuni iwadun an tanwini al-muqaddari fil ismi al-mufrad. Maana yake hii Khalilu hapa ilipo hakuna tanwini. Ukija Hasan, ya Hasanani, mufrad kama umefanya ni munada utasema ya Hasanu, usemi ya Hasanun, si ndio? Zikiwa unasema ya Hasan useme ya Hasanun, manake ni kwamba kwenye muthanna ile nuni itakayojitokeza ni wanuni iwadun ani tanwini almuqaddari. Tukadiria kuwa kwenye ya Hasan kuna tanwini, lakini hatuioni, tukadiria. Ukisema iwadun ani tanwini utaambiwa hebu itamkie munada ikiwa ni mufrad, utasema ya Hasanu. Utaambiwa mbona sasa ya Hasanani? Asema iwadun ani tanwini fil ismi al-mufrad, mbona mufrad haina tanwini? Ndio maana ahlul ilmi maeneo kama haya wanatia irabu kuwa wanunu iwadun ani tanwini al-muqaddari fil ismi al-mufrad. Kwa hiyo irabu hii utakwenda nayo ikiwa ni munada nakaratul maqsuda au ikiwa ni munada mufradu alamin, irabu hii utakwenda nayo hivyo, na pia utaihamisha irabu hii kwa muthanna wa hadha, muthanna wa alladhi, ambayo ni alladhi, alladhani au alladhaini, hadha, hadhani au hadhaini. Huwa nuni iwadun ani tanwini almuqaddari fi ismi almufrad, kwa sababu mufrad haina nini? Haina tanwini. Ndio mfano ya Muhammaduna, ya harfu nida mabniyun ala sukuni La mahalla lahu min al-i'rab. Muhammaduna munada mufradu alamin mabniyun ala alwawi fi mahalli nasbin bin nida والنون عوض عن التنوين المقدر في الاسم المفرد. Yani kwa kukadiria kuwa ikiwa ni ya mmoja haina tanwini, ya Muhammadu haina tanwini, ya Muhammaduna tapatikana nini, lakini ni muqaddarun fil ismi almufrad. Hiyo kwa mukhtasar ni maelezo mafupi yanayohusiana na hii nukta ya hapa. Alqawaid. Almunada ismun yudhkaru ba'da ya au ihda akhwatiha. Munada ni jina, maanake ni kwamba baada ya yau tutarajia ije ismu moja kwa moja, lakini kuna baadhi ya maeneo kwenye Qur'ani, mfano ya laitani kuntu turaba, ya laitani kuntu turaba, kuja ya sasa ikaja harfu bani laitani. Ahlul ilmi katika kutafsiri wanasema takdiri yake ilikuwa ya haulai laitani kuntu turaba, pale kafiri atakapoona wanyama wamegeuzwa kuwa mchanga baada ya kulipiziana visasi, na yeye atatamani awe kama hao. Sasa kulingana na dhiqul maqam, yani nafasi ni ndogo, yuko katika hali ya kibano, basi yani ule mfadhaiko wa mazingira ya adhabu alivyoona, kujua mimi sina ujanja, basi hata maneno pia yanafanyaje, yanafupika, hawezi kuongea maneno mengi. Hata mgonjwa pia yuko hivyo, kaifa sheikh maridhun, hata ile ana pia yamshinda kuisema, anapunguza punguza nini maneno. Kaifa haluka jamilun, hasemi hali jamilun, kwa sababu hali aliyokuwa nayo ni ya maradhi, haimruhusu yani kurefusha maneno. Ndio maana pia hata kufanyia ziara mgonjwa fanye usikae sana, sababu ile mazingira aliyokuwa nayo si mazingira ya kumfanya ahangaike sana. Kwa hiyo ikaonekana ya laitani kuntu turaba ilikuwa ya haulai kuntu turaba. Kwa hiyo ni maana yake ni kwamba ukiambiwa nitafutie munada, lazima uangalie hiyo kuna harfu ya nida na nini na ismu yake. Kama umekutana na harfu na harfu, basi jua kuna ismu mfanyaje imeondoshwa kulingana na mazingira yalivyo. Hiyo ndio aina za munada: munada mudaf, munada ashabihu bil mudaf, munada nakratu ghairu maqsuda, munada nakratu maqsuda, na munada bani mufradu alamin. Kwa sema almunada ismun yudhkaru ba'da ya, ni jina ambalo linatajwa baada ya ya, ambayo ya hii inatumika kwa munada wa aina yoyote, akiwa mbali au karibu. Natumia ya khamisu, ya faqihu. Faki ukiachia kabisa ilikuwa ni muqaddam, ndio ya faqihu. Huyo wanafakatisha lakini ni faqihu. Yule faki wa Kipemba ni faqihu, ya faqihu. Kwa hiyo inakuwa ni ikiwa ya inatumika kwa aliyekuwa karibu au aliyekuwa mbali, naweza kutumia ya. Ama ihda akhawatiha, tuna haya, tuna aya, haya na aya na ai na hamza. Anasema hii haya na aya zinatumika kwa munada akiwa yuko mbali. Haya Muhammadu au aya Aliyu yuko mbali. Ama hamza a Muhammadu au ai Muhammadu anatumika kwa munada akiwa karibu. Lakini huko mbele tutajifunza kuwa waweza ukakuta munada yuko mbali, lakini atumiwa munada nini adatu ya karibu, yaani yuko mbali lakini atumie na nini adatu ya karibu. Ukiona hivi basi upande wa ilmu al-maani kuna kule kudogeshwa.
Yani yuko mbali lakini aitwa kwa andaya hamza, yuko Dar es Salaam kwenye simu ai Ali, basi jua kuna atadani kule kunyongesha kwa si lolote wala sio. Hata munada yenyewe inayotumika inaonyesha hivyo. Na mtu anaweza akawa pia yuko karibu akaitiwa kwa ya mbali, haya faqihu, inaonekana kwamba hayuko na nyinyi, yaani mko na yeye karibu, lakini kwa sababu akili yake haipo. Haya faqihu, manake tayari ni mtu yuko mbali kifikra, wala hamko karibu, yuko karibu kimwili, lakini mawazo hayupo. Kwa hivyo tumie adatu ya mbali kuonyesha kwamba hatuko naye. Kwa hiyo ndio kina akhawati nani? Akhawati ya kuna haya na aya na ai na hiyo hamza. Hamza yenyewe tu a. Lengo ni lipi? Talaban liiqbali madululihi, talaban kwa ajili ya kutaka nini? Iqbali madululihi, kugeuka yule madulul. Madulul ni kile ambacho kinafahamisha na hii anida. Kama ni mtu, manake mpaka tumesema ya Muhammad, tumtaka atugeukie, ambaye tumemjua kwa njia gani? Kwa hii harfu nida. Ya Aliyu, ageuke tu tumwambie ile cha kumwambia. Ndio maana asema talaban liiqbali, kule kuelekea, kugeuka, kumwangalia yule anayeita. Talaban liiqbali madululihi, kwa kutaka ageuke, aelekee yule ambaye au kile ambacho hii anidau inaonyesha kuwa kuna anayeitwa. Lengo afanyaje? Ageuke, amwelekee yule anayeita. Hiyo ndio tafsiri au ndio definition ya almunada. Yunsabu almunada idha kana mudafa. Nukta ya nini? Hukumu sasa. Yunsabu almunada, ana nasibisha munada idha kana mudafa, takapokuwa ni munada mudaf. Ya habib Allah, ya rasul Allah, ya talib alilmi, ya dhahiban, ya dhahiba as-suqi, ya dhahiba al-bahri. Ukija ya dhahiban ila al-bahri, inarudi kwenye munada ashabihu bil mudaf, sababu ungana na dhahib na ila. وينصب المنادى إذا كان مضافا أو شبيها بالمضاف، أو ikiwa ni ashabihu bilmudaf, au nakaratan ghaira maqsuda, au ikiwa munada ni nakara ghaira maqsuda, hujamkusudia mtu maalum, wewe dako ataka ule ujumbe na tambihi na nasaha ziwafikie wote. Wayubna ala ma yurfa'u bihi idha kana nakaratan maqsuda, na munada yubna atajengewa ala ma yurfa'u bihi, juu ya kile ambacho hurufaishwa kwacho. Manake ikiwa ni mufradi tutarufaisha kwa dhamma, muthanna kwa alif, na jamu dhakari salim kwa wau, jamu taksir kwa dhamma. Kwa ikishakuwa ni munada waijengea ala ma yurfa'u bihi. Lau ilikuwa ni mu'rabu hii ungeirufaisha vipi? Kwa dhamma, kwa wau, kwa alif. Basi kwenye mambo ya nidaa utatumia ile wau, ile alifu, ile dhamma kujengea huyu munada wako, ikiwa ni idha kana nakaratan maqsuda au alaman mufrada, ikiwa munada ni alaman mufrad, pia utaifanya mabni kwa kile ambacho hurufaishwa kwacho, ikiwa ni mu'rab. Je, ikiwa ni mabni wafanya vipi? Utajengea kwa kile ambacho hurufaisha kwacho. Almuradu bilmufradi huna, na makusudio ya mufradi hapa, ma laysa mudafan wala shabihan bilmudaf, ma laysa mudafan wala shabihan bilmudaf, ile ambayo sio mudaf wala shabihu bilmudaf, inaita nini? Mufradu, alamun mufradun, alamun mufradun. عين في الجمل الآتية نوع المنادى وبين المعرب منه والمبنية ونوع الإعراب والبناء. نعم، تقرأ وتبين المنادى ونوعه. نعم، بسم الله.
أغث البائسين يا أهل المروءات، يا أهل المروءات.
Aghithu albaisina ya ahla almuruati.
المروءات،
Naam.
يا أهل المروءات.
Aina المنادى؟
أهل
ما نوعه؟
منادى مضاف.
منادى مضاف. نعم. من بعدك؟
غربت الشمس يا صائمين.
Wako wengi hao. Gharabat shamsu,
يا صائمين.
gharabat shamsu ya saimina. Aina almunada?
صائمين.
Ma naw'uhu? Naw'u almunada.
نعم.
Aina munada ni aina gani?
نعم.
Aina gani ya munada? Nakratul maqsuda au munada mudaf?
هي غير منادى غير مقصود.
Wa nakratu ghairu akusudiwi mtu fulani. Hapo ni aliyokuwa mbele tu, aliyefunga basi itamuhusu. Sahihi. Na leo mafua kubana. Naam, shekha.
أجب دعائي أيا مجيب الدعاء.
Allah. Ajibi
دعائي أيا مجيب الدعاء.
aya mujiba duai, ajibi duai aya mujiba duai. Aina almunada wa ma naw'uhu?
منادى أيا المنادى أيا
نريد المنادى. أين المنادى؟
مجيب المنادى مجيب
مجيبا. نوعه
مضاف.
منادى، منادى مضاف ومنادى بالمضاف.
مضاف
منادى مضاف. هناك الشبيه بالمضاف ومنادى مضاف. وهي منادى مضاف.
المنادى مضاف.
صحيح.
الترحيب أجبي أجيب.
أجيب، أجيب ni mwanamke. Tena utakuta ajibi, ajaba yujibu, ajibe an jamii al-as'ila. Mwanamke ajibi, sio ajibi. Ukuta imeandikwa ajibi, basi maana yake kawaida tuongeze yao tu, lakini hapa nyuma kuna vitu vitakiwa aviweke ajibi, kwa sababu ile yao inaondoka ikiwa ina sukuni kule mwisho, lakini baada ya ajibi imekuja bi na kasra, kwa hiyo lazima irudi. Kama vile qul na quli.
هذا
Naam,
هذا
ajitetea wakati huo kabla zaidi. Naam, munada mudhaf. Naam, man ba'dak
خذ بيدي يا رحيما، خذ بيدي يا رحيما بالضعفاء.
khudh khudh biyadi ya rahiman biddu'afai. Naam,
المنادى الياء.
la ndio munada taki harfu da hii maarufu. نوع المنادى ni yupi?
منادى رحيما.
Biddu'afa. Ma نوع المنادى؟
الشبيه المضاف.
الشبيه بالمضاف. Kulingana na بالضعفاء ومن تمام معناه، نتimiza maana ya rahima. Naam. من بعدك؟
يا شاهدان اشهدا بالعدل.
يا شاهدان اشهدا بالعدل. أين المنادى؟
شاهدان
ما نوعه؟
مفرد عالم.
لا، yani sifa. Fardu ala majina ya watu, hii ni sifa. Kwa hiyo itafutie mwenzake. Aina gani ya munada? Naam. Nantadhir jawabak. Katika aina za munada hapo juu, aina gani?
Ya shahidani shahada bil adl. Shahidu ni jina la mtu au ni sifa? Anaitwa shahid, mtu anaitwa shahid, mwenye kushuhudia jina lake, si au ni sifa hii? Dhahibu ni jina au ni sifa?
Jina.
Kuna mtu huko dunia anaitwa Dhahibun ibn fulani, au ni sifa ya mwenye kwenda? Itakuwa ni sifa, si ndio? Yaani maana yake tunaitoa kwenye fiili dhahaba ikaja dhahibun, shahidu ni shahida. Kwa ikishakuwa ni sifa naingiza katika kundi la nakratul maqsuda. Sababu hapo ukiangalia kuna watu wanakusudia ya shahidani ishhada bil adl, ndio maana akaifanyaje? Akaifanya ni mabni ala al-alif fi mahalli nasbin bin nida, wan nun iwadun an at-tanwin al-muqaddari fi al-ismi al-mufradi. Kwa ikiwa ni sifa ni nakratul maqsuda kama tulikuwa kuna kusudiwa, ama ikiwa ni majina ya watu ndio mufradu alam. Alam si jina la majina ya watu, majina ya miji. Yaani ile alam tuliyosoma kwenye masala ya alam kwenye form 2 kitabu cha pili. Kwa hiyo ni hayo hayo alam, majina ya watu, majina ya miji. Kwa hiyo ukiangalia shahidu sio jina la mtu, hii ni sifa. Kwa hiyo katika kundi gani la nakratun maqsuda. Ndio maana hapa kwa sababu kuna mtu anafanya, ndio maana pia hata anaingia kwa nini? Kwa alif niabatan al-fatha. Naam.
أصفه المظلوم يا قضاة.
Ansiful madhluma ya quda ta'utu
يا قضاة.
ya qudat. Aina almunada?
قضاة.
Qudat ma naw'uhu?
مفرد غير العالم. مفرد العالم.
Au alamu mufrad. Qudat. Kuna mtu anaitwa qadhi au ni sifa. Kwa hiyo inabidi ingie katika kundi gani? Nakratun maqsura, kwa sababu anakusudia watu fulani. Ansifu almadhluma ya qudatu. Mufradu alam ni jina, majina ya watu, majina ya miji, sawa, au majina ya makabila, hayo ni naingiza katika mufradu alalam. Naam.
تمهل يا نازلا من الجبل.
Tamahal ya nazilan min aljabal.
نازلا من
Munada ma naw'uhu?
شبيه
Haingii kwenye nakratu ghairu maqsuda, atupa dawa yote ambaye yanzi yaingia. Kwa hiyo hapo ni nasaha, manake unatoa nasaha kwa yote ambaye katika mazingira hayo awe ale tamaha, kama ilivyokuja ya musri'an fil ajalati an-nadama. Naam.
Hapo haifai hiyo shabihi.
Kwa sababu unaangalia kama itakuwa unaangalia imeungana neno min aljabal, unaweza kaipa hukumu ya shabihu bi ilmudaf. Ama ukiona kwa mazingira yalivyo, kuna nasaha inatolewa na khitabu inatolewa kwa watu, lakini hakusudiwa watu maalum, itaingiza katika kundi la nini? Nakratun ghairu maqsuda.
Cha kwanza
Kwa hapa, kwa sababu hapa anatoa nasaha, pia inaingia nakratun ghairu maqsuda. Tamahal ya nazilan min aljabal, kwa ni nasaha yoyote ambaye huwa anakuwa na haraka katika mambo, basi aende mahalan kidogo kidogo kwa ajili ya kuchukua nini tahadhari. Naam. Man ba'dak
لا تعذب الحيوان يا فريد.
la tu'adhibi
لا تعذب الحيوان.
ni au na
لا تعذب الحيوان.
na ni nu maf'ulun bihi, sio? Watasemaje? La tu'adhibi,
الحيوان.
la tu'adhibi alhayawana ya Farid. Aina almunada?
Farid ma naw'uhu? Farid jina la mtu hilo, wala halina shaka ndani yake, la raiba fihi. Aina gani ya munada? Mufradu alamun au alamun mufrad. Sahih. Naam.
خذوا جوائزكم يا فائزون.
Khudhu jawaizakum ya faizuna. Aina munada?
فائزون.
Ma naw'uhu? النكرة المقصودة. بعدك
Jawabu
جودو
judu ya ahla الفضل، يا أهل الفضل.
tena.
جودوا يا أهل الفضل.
Naam. Aina munada?
منادى فضل.
Munada
أهل.
ahala. Ma naw'uhu?
شبيه
Angalia vizuri, kuna shabihu hapa.
يا مضاف.
Munada munada mudhaf.
منادى مضاف.
Sahih. Naam.
أسرج الحيوان يا غلام.
Hisana au hayawan?
ها؟
Wao umekuja hayawan au hisan. La.
ليس حيوان. أخرج الحصان يا غلام.
Asrijil hisana ya ghulam. Aina munada? Ma naw'uhu?
غلام.
Ghulam. Ghulam sio mufrad alam, jina la mtu bwana au sifa yake.
طيب، نكرة غير مقصود.
Unasema ya ghulamu,
غلام صفة.
sifa sifa, lakini si unamwambia yuko mbele yako au nasaha utakazo mfikie naye. Asrijil hisana ya ghulamu,
نكرة مقصودة.
nakratun maqsuda. Naam.
يا مسافرون تهبوا.
Ya musafiruna taahabu, taahabu, jiandaeni. Taahabu.
مسافرون منادى
Maana almunada
مقصود.
nakratun maqsuda. Sahih. ضع أحد أحرف النداء قبل الأسماء التالية وألحق كل اسم بجملة مناسب ثم بين نوع إعرابه أو بنائه. ضع أحد أحرف النداء قبل الأسماء التالية وألحق كل اسم بجملة مناسب ثم بين نوع إعرابه أو بنائه. نعم.
يا أبا الفضل.
يا أبا الفضل. نعم. نفواتيا.
يا عبد الغفار.
يا عبد الغفار. نعم.
اسمع يا إسماعيل.
يا إسماعيل. نعم.
يا غلامان.
نعم.
اسمع يا مجتهد في درسه.
أين؟ Tuna ajulun. Natakiwa utafute na jumla kama nilivyosema, waalhiq kulla ismin bijumlatin munasibin. Maana ushapata hiyo, tafuta jumla ambayo inaendana na hii. Fanya fulani ya Abal Fadli, yani sio Abal Fadli peke yake. Ya Abal Fadli ina maana gani? Tafuta yani sentence. Inabidi tuanze upya. Naam.
5.
Naam, Sheikh.
يا أبا الفضل قم لواجبك.
Ya Abal Fadli,
قم
Liwajibika. Naam.
يا عبد الغفار جدد كتابك.
Ya Abdul Ghaffar jaddid kitabaka. Naam.
راجع درسك يا إسماعيل.
Raji' darsaka ya Ismail. Naam. Ghulamani Sheikh,
يا غلامان اطلب العلم.
wako wawili.
اطلبان.
Ya ghulamani utlubal ilma, sio lazima uivute. Utluba tayari msomi ajua hapo kuna alif, lakini umezuia na nini? Na sukuni kubwa. Kwa sababu utlubi ni mmoja na huko ni ghulaman. Naam. Ajulun. Ajul ni mwenye kufanya haraka. Ajul, ajul ni ile uharaka.
تمهل يا عجول في سفره.
Tamahal ya ajulun fi safarik. Ajul ambayo ni sighatu almubalagha. Tamahal ya ajul fi sayrik. Mujtahidun fi darsihi. Naam.
يا مجتهد في درسه.
Ya mujtahidan fi darsihi.
يا مجتهدا في درسه استمر في دروسه.
Ya mujtahidan fi darsihi istamirra fi ijtihadika au fi darsika. Shahiduna. Naam. Naam Sheikh.
راجعوا دروسكم يا شاهدون. راجعوا دروسكم يا شاهدون.
Anashuhudia nini? Mpira
دروس.
wanashuhudia kwenye kushuhudia na kurejea kama vile haiendi, inabidi utafute jumla gani ambayo ni munasib. Yuridu musaada, man yusaidu. Naam.
يا شاهدون اسمعوا واو.
Yashahiduna isma'u wa'u. Ghafilun. Naam ya Khamis.
يا غافل
Naam.
لا تنسه في الآخرة.
هي هو لا تنسى.
لا تنسوا.
لا تنسى nini? La tansa, usisahau. Ya ghafilu au ya ghafilun
يا غافل.
kwa tanwini itakuwa aina gani ya munada? Sababu nakratul maqsuda inabidi tuondoe tanwini, labda uigeuze hii ghafilan, na itakiwa itamkwe katika hali ninavyoiona. Ya ghafilu la tansa al-akhira, au la tansa, wako wengi, la tansa al-akhira. Mutqinun amalahu.
Tumesema katika mfano alama hii tumeweka ismu
Hapa ni nakratu maksuda kama anakusudia, si ghafilu. Kama takuwa na anakusudia mtu itakuwa ni mufradu ala ya ghafilu La tansa al-akhira, labda kama anakusudia nasaha zifikie kila mtu, ya ghafilan la tansa al-akhira, kwa itakuwa sasa yoyote ataingia, kwa sababu nakusudia kama nasaha. Lakini kama nakusudia mtu maalum ndio anaweka nini?
Huku nakira maksuda na ghairu maksuda kwa
Ni sifa.
maana ni jina kamili.
Haiji majina ya watu. Majina ya watu wanaingia kwenye nini? Kwenye alamun mufrad. Kulna mudhaf pia, hata mudhaf ni sifa, munada mudhaf ni sifa, shabihu mudhaf ni sifa, ukija nakaratu maqsuda sifa, ghair maqsuda pia ni sifa. Kwa hiyo kitu kimoja tu ambacho kinaingia alamun mufrad ni ikiwa unamuita mtu ya fulani, kwa ni alamun mufrad, sasa inakuja jina lake,
Tunaweza kusema ya qari alquran,
hiyo itakuwa ni sifa hiyo, na ni munada mudhaf, yeye mwenye kusoma, kwani unamsifia.
lakini tutaiendelezea na maneno mengine itakuwa inaingizia nakira maksuda.
Itategemea ama nakra maksuda ni ikiwa ya qari'u ra'i tajwida, hapo unakusudia maalum ya qari'u, ama kama unakusudia tu ya qari'an, yeyote ambaye hachungi tajwidi achungi, lakini kama unamlenga mtu maalum ya qari'u, alafu natua hapo ra'i atajwida, kwa sababu hapo umemkusudia, usiongeze hiyo ra'i tajwida ni takmila tu ya hii ya qari'u, yani kama jumla inaendana na qari'u ni ipi? Chunga tajwidi basi. Kwa maana yake ni kwamba nakaratul maqsuda unaifanya mabni, ikiwa ni mufradi utajengea ala dhamma. Ikiwa katika sura muthanna alif ni alif fi mahali nasb. Ikiwa imekuja katika hali ya wingi ni mabni ala alwawi fi mahali nasb. Inakuwa hivyo. Kuna mutqinun amalahu, mutqinun amalahu, tengenezee mazingira na jumla yake kwamba hii inaendana na jumla gani. Mutqinun amalahu, mwenye kufanya vizuri kazi yake.
يا متقن عمله.
Hii ina mutaaddi, ndio maana kaja amalahu. Labda sema ya mutqinan kama nataka mashabihu bi aiungane na amala, utafanya mansub tende asili ya mwanzo ile tukubadilisha ya mutqinan amalahu kadha
يا متقنا عمله.
amalahu, kwa sababu atqana yutqin ni mutaaddi. Unaweza kaanza na mutqinun au kaanza na jumla alafu ndio kamalizia, au kaanza na hii, tegemea wenyewe utakwenda nayo vipi. Naam, malizai tusaidie.
اعجل في سعيك يا متقن عمله. اعجل في سعيك يا متقن عمله.
I'jil fi sa'yika ya mutqinan amalahu au ya mutqin. Nataka ifanye ni munada mudhaf au ashabihu bil mudhaf.
يا متقنا عمله.
Naam, i'jil fi sa'yika,
قيلا عن.
Kwa hiyo afanye haraka katika kuhangaika kwake. Sahihi. Akhul arabi.
اقرأ القرآن يا أخ العرب.
Iqra alquran ya akhal arab. Mubadhiruna. Mubadhiruna ni watu gani? Innal mubadhirina wanafanya israfu. Na mubadhiruna yani ameleta kama nataka tu anatupa maelekezo tutengeneze nakratun maksura kama hiyo ilivyokuja.
يا مبذرون اتقوا ربكم.
Ya mubadhiruna ittaqu rabbakum au aqsidu fi aqsidu, maana yake muwe kati na kati. Tumia hiyo sentence ya mubadhiruna
أقصد
fi ma fi al-akli fi shurbi fi infaq. Hiyo ya mubadhiruna fi madha
في
fi infaq au fi nafaqatikum fi kadha.
نفقات
Kwa hiyo nachagua kitu ambacho kinawafanya nakuwa ni musrifuna, unawakanya nacho.
لباسكم.
Dhulmurua
كن عادلا يا ذا المروءة.
kun adilan ya dhal murua, munada mudhaf. Angalia zoezi la mwisho, sababu hatuwezi kupata chochote tena. La tano, hati thalathata amthilatin lilmunada almansubi bilfatha, lete mifano mitatu ya munada almansubi kwa fatha. Haja kufunga, imma iwe ni nakratun ghair maqsuda au munada mudhaf wa shabihu bil mudhaf. Nataka tu mifano mingapi? Mitano, ambayo ni munada yake ni mansubu bil fatha. Naam. Swali jepesi au ina ugumu?
يا ابن أخي
Ya ibna akhi,
تعلم العلم.
ya ibna akhi ta'allami al-ilma, wa ya ibna akhi munada mudhaf ambaye ni mansub bi fatha. Naam. Mfano mwingine wa munada mudhaf ambaye ni mansub bil fatha.
يا صابغة في الجدال.
Ya fi
صابغة في الجدال.
mwenye kuweka rangi huko mwisho.
أجمل عملك
Ya sabighan aljidar.
في الجدال.
Sabagha ni munada au ni mutaaddi au ni lazim? Sabagha
صبر متعدي
inabidi je, ya sabighan aljidar
الجدال
atqin amalak wa ya sabighan aljidar, kwa ni au unamkusudia au yoyote, unamkusudia au yoyote yoyote, kwa ya sabighan aljidar atqin amalak, utakuwa kumkusudia mtu kweli aliyokuwa mbele yako.
عملك. يا سارق الليل أقصر
Ya sariqa al-laili aqsid.
نعم.
Kwa hiyo asiibe sana manake au aache. Na nyingine bil alif, thalathata amthila lilmunada almansub bil alif. Na munada ambayo ni mansub bi munada almansub bil alif, lakini sasa kwa alif ni mabni ala kadha fi mahali nasb, ndio nakusudia hiyo. Naam.
Ya talibani la tatruka al-muraja'a.
La ya talibani la tatruka almurajaa, kunakusudia watu maalum. Mabni ala alif fi mahali nasb. Naam.
يا حارسان لا تقبضا.
Ondosha nuni ya harisa.
يا حارس، يا حارس لا تقبضا.
La, au nakusudia munada na hapo maksuda, au maana ile sura iliyokuja maana yake ni maksuda, si ndio? Kwa nini itakuwepo ya harisa
يا حارسان لا تقبضا.
nini albauba, maana mimi lazima mkamate tauta na
يا صاحب السجن أرباب
ya sahibai asijin.
السجن.
Sasa itakiwa iwe mabniu ala alif fi mahali nasb. Hiyo ni ile ya mwanzo ya munada mudhaf ambayo imesifika kwa ya niabatan ya sahibai sijin arbabu mutafarriqun, inakuwa ni munada mudhaf, ni mfano wetu ya mwanzo. Itakiwa kwa alif, hiyo ni mabniu ala alif fi mahali nasb.
يا محمدان اتقى ربكم.
Ya Muhammadani
اتقى ربكم.
sio ittaqa ya au ittaqa ya taqi. Amri inakuja ya wawili, mmoja ittaqi, si ndio?
اتقى يا ربكم.
Kulikuwa na ya inabidi uirudishe ya Muhammadani. Na nyingine mabniu ala al-ya'i, mfano mitatu
قدم.
taqaddama al-mithal ya sahiba sijin. Mwingine mfano mwingine
Ya laibina, ya laibina il'abu bijei.
ya laibin ilabu bijayidi. Hapo umewakusudia au
Hapo
yani hapo ni nasaha wacheze kwa vizuri tu, au kuna watu umewakusudia wako mbele yako?
kuna kuwakusudia watu
Basi tabidi ya laibuna
kwa yeye hapo.
kwa yawe utakuwa humkusudii yote hapo, ni nasaha za ujumla. Na
يا محمدون أكرما آباءكم.
kwa hapo kusudini
منصوب يا محمد.
hiyo ni mufradu alamu ya Muhammadun. Na wewe tuwape muda basi fanye
Fawailun lakum,
fawailun
fawailun lakum ya tariki salat, ya tariki salat,
fawailun lakum ya tariki as-salat ta'uti
ya tariki salata,
wa ya tarikina, basi ya tarikina as-salat kisha
hapo hiyo ni ghairu maksuda.
basi tabidi ya tarikina sababu wakusudia watu fulani. Hapo kusema ya tariki itakuwa ni munada mudhaf, munada mudhaf. Na nafikiri tusimame hapo, tutakuja kuendelea kipindi kijacho.
Yaani hiyo sanamu ya shamitan inna dahra khawwam, kwamba hii jumla hapo kuanzia inna dahra khawwam, umesema ni jumla ambayo inafungamana na hiyo munada au
Na hii hapa ni ismu inna na khabaru inna basi.
haifungamani na
Hii haina mfungamano, maana yake ameileta tu kama ni nasaha, yani ni jumla za ya shamitan inna,
hiyo irabu yake inakubali.
irabu yake ni ile ile, lakini sasa hii kwa sababu ni ismu fa'il, tutamtafuta tu nani fa'ili wake, fa'iluhu dhamiru mustatir fihi jawza taqdiruhu huwa, Ya rajulan shamitan inna ad-dahra khawan.
Ama hii ya sita hapo sijaelewa vizuri.
Ya dhai'an kitabu,
No,
kuelewa vipi?
kuhusu hapo dhaian kitabu
Tunasema fi'li daa ni mutaaddi au ni lazim? Kwa hiyo kinachokuja mbele yake ni nini?
kwa ni fa'il.
Fa'il. Sasa ikiwa ni fa'il, nataka ile tuisome vipi? Kitaba huwa
Kwenye upande wa
na
irabu, yani
irabu hapo ni tutasema hii dhai'an wa huwa ismu alfa'il ya'malu amala fi'lihi yarfa'u alfa'il, wa kitabu ni fa'ili wake. Kama kusema daa alkitabu, kimepotea kitabu.
kwa ile rajula ambayo tutamkadiria itakuwa ni
Sasa hapo hatukadirii rajulan, sababu kama ni rajulan inakuwa tusema ewe mwenye kupoteza, takiwa ije nini? Mudhi'an, adaa yudhi'u mudhi'an, ya mudhi'an kitabahu wa ya rajulan mudhi'an kitabahu.
kitabu itakuwa mafuul.
Maf'ul. Lakini sasa imekuja daa alkitabu, ikaja ismu fa'ili ambayo inahitaji nani? Fa'ili, kama ilivyokuwa fi'li daa yudhi'u.
Hii tukaisema tu bimadha shabihu
Ipi?
dhaian.
Shabihu bil mudari, afu imeungana na kitu min tamami maana, imeungana na kitu ambacho kinatimiza maana yake.